Lakini pia nimesema ukisikia sauti ya Mungu anakupa matokeo katika hali ngumu, hali ngumu, hali ya kutisha, kukatisha tamaa, Mungu anakupa matokeo mazuri.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Lakini pia sauti ya Mungu inakutoa kwenye vifungo vilivyokufunga kwa muda mrefu.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kitabu cha Yohana sura ya 10 kuanzia 10 mstari wa pili anasema, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawamfuati kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawajui sauti za wageni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anayeingia mlangoni ni mchungaji wa kondoo,
Yes.
na kondoo anawajua na anawaita kwa majina yao, na kondoo akisikia sauti yake wanamfuata. Anasema mgeni hawamjui kabisa na wanamkimbia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wewe kwa sababu haujui sauti ya Mungu, akija mhubiri hapa, Bwana we, kuna mambo utamsimulia halafu ataniambia mimi hata mimi hujawahi kuniambia.
Ndio.
Mchungaji mgeni, umejuaje sauti yake? Ulimuonaga wapi? Wewe ndio ulimleta? Na hana kuambia hapa askofu asijue. Kwa kweli yani mimi napitia sana, napitia sana, napitia. Askofu tu asije akajua. Yule yuko machua, ana akili timamu, anajua huyu ni muasi. Kama mimi mgeni anataka kusikia sauti yangu, anakataa sauti ya mchungaji wake anayemjua kwa jina lake, hata mimi hanifai.
Ndio.
Mpe Yesu makofi makubwa kabisa.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kwa hiyo kondoo lazima ujue sauti ya mchungaji na yeye akujue. Ujue hii sio sauti yake, huyu ni mgeni.
Ndio.
Na wengi wanalizwa na wageni. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mimi nakwambia sasa Bishop hajui kabisa, na sipendi ajue. Nipatie milioni 3.5 asubuhi. Ataenda kukopa vikoba. Mtumishi wa Mungu, mtu Shabani nimeleta hii hapa. Anaondoka na wewe kwa sababu sio mtii,
Yes.
haupokei kitu. Mungu anataka watu watii
Ndio.
na wanaosikiliza sauti yake. Yohana 10 sura 26 Biblia inasema, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua na wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hapana mtu atakayenipokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa, na hao ni Baba yangu ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mikono ya Baba yangu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujue kusikiliza sauti. Hata mgeni aje hapa achemke. Sauti ya Mungu inasema nini kwako? Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Haleluya.
Yes, Lord.
Lakini Zaburi 23 Kuanzia mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya.
Amina.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chakula, sitapungukiwa na nguo, sitapungukiwa na pesa, sitapungukiwa na afya njema, sitapungukiwa na kibali, sitapungukiwa na amani moyoni, sitapungukiwa na chochote.
Yes. Ndiyo mama.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Wangu. Yes.
Ifike mahali Mkristo ukae chumbani, mezani, sebleni peke yako, ukiri maneno haya, useme Bwana, wewe ndiwe mchungaji wangu,
Ndiyo mama.
sitapungukiwa na kitu.
Yes.
Japo watoto hawajalipiwa ada, sitapungukiwa na kitu.
Ndiyo.
Japo ile nyumba sijapiga bati, sitapungukiwa na kitu.
Ndiyo mama.
Mungu anataka akumiliki wewe 100%.
Amina. Yes.
Lakini wewe unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, lakini kuna mambo Bwana anakuambia unapingana nayo, unapambana nayo. Mungu anaona huyu sio kondoo wangu. Haleluya.
Amina.
Unapingana na Bwana, anasema huyu sio kondoo wa zizi hili. Nilishamwambia atembelee wagonjwa hospitali, amegoma. Nilishamwambia ana kabati 6 za nguo, kabati moja awape wahitaji, amekataa. Mimi sio mchungaji wake.
Yes.
Sasa wewe unapiga magoti unalia, umefunga. Kuna vitu nikushtue havitoki kwa maombi, vinatoka kwa sauti ya Mungu.
Ndiyo mama. Yes.
Kuna vitu wewe utaomba wewe hautapokea, lakini siku ukisikia sauti ya Mungu na kuifuata na kuitii, ndio umetoka.
Yes.
Jiulize mwenyewe, mambo unayoombea mwaka wangapi? Usiku nikilala kuna vitu vyatembea tumboni, nimeenda Muhimbili, nimeenda Aga Khan, Mloganzila, vinatembea tu, ultrasound haionyeshi. Siku utakaposikia sauti ya Mungu na ukaitii, ndio mwisho wa shida yako.
Yes. Amina mama.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amina glory.
Kwa hiyo Mungu anafurahi tunapomhusisha mahitaji yetu kwa 100%. Haleluya.
Yes.
Na tunaposema naye, wakati tumemsikia, wakati tumemtii, ndo anasema Isaya 41:21, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toweni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Baada ya kusikia sauti, baada ya kumfuata, baada ya kumtii, anasema leteni hoja zenye nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amina.